One, two. Haya, tuinue mikono yetu juu tunapofungua mioyo yetu kujitayarisha kusikiliza neno la Mungu jioni ya leo, maana najua kwamba Mungu ametayarisha mtumishi wake na amemtuma kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Kwa hivyo tufungue mioyo yetu tuwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Sema nami Bwana jioni ya leo. Moyo wangu uko wazi mbele zako Kristo. Nina haja na wewe Baba yangu. Sema nami.
Kuleta matamanio ya mioyo yetu kwa Mungu. Kila mmoja wenu ana kitu anataka Mungu amfanyie kupitia kufunga na kuomba. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako ee Mungu wangu. Nimepewa nafasi hii, ni muda mrefu sijafika hapa kwa ajili ya kueneza neno, kueneza Injili. Baba yangu, naomba msamaha kwanza. Majina yangu ambao hawanijui, naitwa Anna Ngure. Nimeokoka na Yesu Mwokozi wa maisha yangu. Mengi mabaya yamenifuata yakinizunguka zunguka, lakini kwa ajili ya kukimbilia msalaba nimepata nguvu siku ya leo na nimefika hapa. Baba yangu na Mungu wangu, angalia watoto wako ambao wamefika huku, wana mambo ndani ya mioyo yao ambao unataka watatulie. Baba, usiwapite, tembea nao kwa wakati wote, na neno hili Baba watembee nalo, wasiwe waoga. Na naomba haya kwa Kristo Mwokozi wetu, amen. Somo ketini. Somo letu linatoka katika kitabu cha Mwanzo 32. Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 22 hadi 32. Ni story ya kijana mmoja anaitwa Yakobo. Mnaijua sana. Kijana aliyesumbuka kwa miaka mingi, na akaenda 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 akisumbuka. Na ninaona ni kwamba ndio nanyi mmekuja hapa kwa ajili ya shida moyoni mwenu, na mnataka Mungu aendelee kuwatatulia. Huyu kijana alioa kwa mjomba yake, imagine. Na mjomba akamkataza bibi, akamficha akamficha, na mwisho akampatia na wapili pia. Kwa hivyo mambo yakawa ni hayo ya kuteseka na kuteseka. Duniani hakuna rahisi. Duniani mpaka uteseke. Ndio umeona nimekuja na huo wimbo. Imagine wimbo huu nililetewa rohoni. Naambiwa umeambiwa ukahubiri kesho, wajulishe watu wa Mungu pale kanisani kwamba kuenda mbinguni si rahisi, ni mpaka upitie msalaba. Msalaba huwa ni mateso mengi, na katika msalaba ni ujikaze. Usipojikaza hutafika huko nakotakikana. Na nitaanza kusoma Mwanzo 22 kuanzia mstari wa Mwanzo 32, kitabu cha Mwanzo 32 mlango wa 32 kuanzia mstari wa 22 mpaka 32. Nitaanza kusoma. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Akageuka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye, akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipi ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Lakini hiyo 32 si hoja. Hoja kubwa ni wakati Yakobo alikuwa katika pilikapilika ya kufanya kazi kwa Laban, alikuwa na matamanio, na kabla ya hapo Yakobo alikutana na malaika siku ile, kama mnakumbuka, watoto wako ambao bado hawajaijua zaidi story. Basi katika ile hali, wakati alikutana na malaika siku moja alipolala usiku, malaika walikuwa wanateremka ngazi wakipanda na kushuka, akasema hapa ni mahali Mungu yuko. Sasa hapo hapo ndipo Yakobo alikutana na yule malaika katika kumenyana. Huko kumenyana, watu wa Mungu, ni nini? Huku kumenyana katika uko ndotoni, ama unatembea moyo wako unasononeka, unatembea unasononeka. Huko ndiko kumenyana na Mungu. Unamuuliza Mungu, mbona umeniacha? Mungu wangu, mbona hunifanyii kama kina fulani? Mungu wangu, mbona mambo yangu hayaendi kama ya fulani? Huko ndiko kumenyana na Mungu. Na katika ile hali ya kushinda, tutashinda kwa ajili ya kuomba. Tuendelee kuomba bila kukasirika. Na katika hii hali ya kuomba, Jacob anatuonyesha tutaomba sote hapa, tutafunga macho tuanze kuomba sote sote, lakini moja kubwa ni Mungu anatuonyesha wakati mwingine tuketi tukiwa peke yetu. Ndiyo Yakobo akachukua watu wake wote akawavukisha, na yeye akabaki nyuma. Alibaki nyuma amekesha kuomba, na yule malaika alikuja pale kumgusa, kupigana naye, kuja kuona kwamba huyu kweli anaomba kweli ama anafanya mzaha. Kwa hivyo wakati unaomba, mtu wa Mungu uliyekuja Alhamisi hii, mchana wote umefunga. Siku hii hapo St. Luke's ni siku ya kufunga na kuomba. Sasa umekuja wakati huu, usiwe unafanya mzaha katika maombi yako. Omba ukijua kwamba Mungu hujibu maombi. Usidanganye katika roho yako. Esau ambacho not Esau, Jacob, kile kilikuwa kinamsumbua ni wakati ule walipozaliwa alinyang'anya ndugu yake urithi wake. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inamhaunt. Anything ambayo inakusumbua moyoni, jaribu kuitafuta chanzo kilianzia wapi. Alichoka kuishi ugenini, alitamani pale kwao kulikuwa kunaitwa mahali pa maziwa na asali. Yeye alikuwa anateseka tu kwa Labani. Akatamani atubu. Sasa katika ile hali ya kutubu, ndiyo sasa anamenyana na Mungu wake kule mahali walikutana, katika mahali aliweka lile jiwe. Jacob aliomba kwa bidii, na hapo katika ile hali ya kuomba kwake kwa bidii, Mungu hakumwacha. Ukisoma nyuma kidogo utakuta kwamba Mungu alimwahidi kwamba wewe niko nawe kokote uendako, Sitakuacha. Kwa hivyo Yakob alikuwa katika ile hali ya kuomba, na sisi watu tuliokuja hapa, nilifurahi Rispa aliponiambia, mama, hata iweje, tafadhali njoo, tunakutamani, tunakuhitaji, kwa kuwa neno la Mungu mama unalilaza nyumbani, tafadhali njoo. Nikasikia huo mwito na nikasema, shetani umeshindwa, mimi naenda kanisani, nitajivuta hivyo hivyo na nifike huko. Na neno lililoleta hapa ni kwamba wakati mwingi tukumbuke kwamba Mungu anatupenda sote, tu watu wa Mungu. Ikiwa Mungu alitenda wakati ule watu walipofunga na kuomba, Waisraeli hata mnasikia saa ingine walikuwa wakivua nguo wavae magunia ili wafunge na kuomba. Hata St. Luke's, huyo Mungu aliyeomba wakati ule yuko hapa. Huyo Mungu aliye St. Luke's yuko ndani ya nyumba yako. Ndio kwa Biblia ikaandikwa, ingia ndani ya chumba chako, funga mlango na uombe. Hapo sasa ndio umenyane na Mungu wako, ukimwambia yote ambayo yako moyoni mwako, na usichoke. Vile uko peke yako, you can jump, you can sing, you can do what? Tell your God all what you have in your heart. Matamanio ya Mungu wako mwambie Mungu wako. Omba, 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 usichoke. Katika ile hali ya kuomba, katika ile hali ya kuomba, uangalie usiombe unafiki. Usiombe unafiki. Kwa kuwa ile kazi ya unafiki sasa kuomba, Mungu hataibariki. Maombi yako hayatabarikiwa. Ndio utaona unazidi kuchoka, unaomba na mambo hayaendi. Maishani mwako tenda mema, kwani wema utakufuata. Yesu alituachia amri moja ya kusema, naenda zangu, lakini mimi nimewaacha mpendane, na mpendane sana. Tunapendana namna gani? Ukiona mwenzako hana chakula, tafadhali msambazie ile kidogo. Kama yule mama maskini aliyetembelewa na Elisha, akaambiwa mimi sina chochote, ni unga tu tule mimi na mtoto wangu tufe. Na akatoa. Alipotoa vingi vikamrudia, unga ulijaa. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Mungu leo, hata wakati mwingine usiseme sina. Mtu aitwaye sina mbele ya Mungu ni dhambi, na sina hukunyima. Kwa hivyo uwe ni mtu wa kutoa, na ukitoa Mungu atakurudishia, kwa kuwa umetoa, na yeye atafanya nini? Atajaza kile kikapu. Mahali umepunguza lazima ajaze, na hujaza zaidi. Kama umeombwa kibiriti, unajua kibiriti ni kitu kidogo sana. Mwenzako amekuja anakwambia nipatie mshale wa kibiriti. Ama hamna majirani kama hao? Mimi nilikuwa nao. Anakuja, nipatie mshale nikaashe, nipatie stovu nikapikie, nampa tu. Ukimpa basi usikifuate, mwachie, kwa kuwa hana. Na katika ile hali ya hana, mwachie ili roho yake ifurahi. Na unajua akifurahi anafanya nini? Anakuombea. Mungu umbariki. Mungu mbariki huyu aliyenipatia. Kwa hivyo wakati wewe unatoa, Mungu huwa anakubarikia bila wasiwasi. Janga la korona limekuja, watu wa Mungu, na tupu mbele yenu. Nilikwazwa hapa kanisani tukiwaambia wazee wasije kanisani. Jamani, wazee ndio Nikasema sasa ngoja nikae kando, lakini huyo pepo akaniondoka, ndio nikaanza nije kidogo nisongee, nikisema korona huyu ambaye ametikisa dunia nzima, ni wengi hawa, pengine hamkuwa mkiangalia hizo WhatsApp vile zinatumwa tumwa. Dunia ilikuwa imechafuka, na dunia ikichafuka, Mungu anafanya nini? Analeta kichapo. Sasa kichapo hiki ni tuangalie tulikosea wapi. Ikiwa wazungu pale wamekubalia wake mke kwa mke waoane, imeandikwa wapi kwa Biblia? Hakuna. Mme na mme waoane, imeandikwa wapi kwa Biblia? Hakuna. Wengine wanafuga mbwa wanakuwa ni wapenzi wao, mliona wapi dunia hii? Hakuna. Wengine wanaoana na samaki, binadamu aoane na samaki wavishane pete, mliona wapi kwa Biblia? Hakuna. Sasa Mungu si atasema ngoja nipunguze hao watu, pengine wengine wabaki. Sodomu na Gomora ilifanyika hivyo, si ndio? Wengine wakachomeka na wengine wakatoka salama. Sasa sisi ambayo tuko hapa, nafikiri ni wale wachache Mungu amewachagua. Muwe mkiketi, mkeshe mkiomba yale ambayo yanaendelea dunia hii na Kenya yetu yapite na tuachwe salama, kwa kuwa tunaomba Mungu wetu atufikishe huko juu mbinguni. Tusiwe watu wa kurandaranda mtaani mpaka mwisho nende kukutana na shetani akisema karibu, ulisherehekea huko duniani, kwa hivyo sasa njoo usherehekea hapa motoni. Sisi, mimi hapa naomba niende kusherehekea na Mungu wangu huko juu mbinguni siku zangu zikiisha. Na nasema hivi, wale mnaomba msichoke kuomba. Ukiwa unatembea njiani, uko peke yako, just talk to your God. Omba, omba kila wakati. Wakati uko kazini, una break kidogo, kazi zimepungua, mkumbuke Mungu wako, kwa kuwa dunia imeharibika. Mmeona polisi akizunguka na pistol akiua wenzake, si mnaona kwa runinga? Tafadhalini, dunia imeharibika, na tukemee hawa watu wanaoitwa devil worshippers. Kwa nini devil anapata nguvu zaidi kwa binadamu kuliko Yesu ambaye aliyetukomboa? Tujaribu kuwaombea hao ili Mungu awaonyeshe kwamba huko si kuzuri, mbinguni ndiko kwa sawa. Nani hapendi kwenda kucheza na malaika mbinguni ama na Yesu Kristo akipita akimwambia, mwanangu, nilikwambia nimekuja kukuandalia makao. Sasa shetani alikuwa na makao kweli? Yesu Kristo peke yake ndiye alisema watu baadaye nitawachukua niwalete juu mbinguni kwa ajili ya nini? Ya makao yako tayari. Ikiwa makao yetu yako tayari, Yesu anatuambia tusiogope kusema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Yesu alituhimiza tutubu na tueneze Injili, kwa kuwa mwisho wa dunia uko karibu, lakini haujulikani uko lini. Sisi ambao tunajua Mungu yuko, tuhakikishe tunawavuta watu wa Mungu karibu. Na utawakaribisha na nini? Na kuwapa neno la Mungu la kweli. Ukweli huuma, lakini ukificha ficha Utakuwa unapotosha watu. Na neno la Bwana libarikiwe. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapodhuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie. E Bwana, unapodhuru wengine, naomba usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. O Yesu, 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 naomba unisikie. E Bwana, unapodhuru wengine, naomba usinipite. Hakika Mungu wa rehema, usiwapite watoto wako wakati unadhuru wengine. Hawa wamejitolea kuwa pamoja na wewe. Bariki nyumba zao, bariki watoto wao, bariki nyumba, kazi zao ambazo wanazifanya. Mungu wangu, tembea nao wakati wowote, usiwaache. Na naomba hayo kwa Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Makofi kwa Yesu. Asante sana dada yetu Ann Ngure, Mungu azidi kukubariki. Ni wakati mwingine mzuri, na imani sote tumetoa sadaka. Tutaingia tuimbe worship song, alafu sote tutaendelea kujimimina kwa maombi, alafu tutafunga kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.